Katika mapambano ya siku 12 ya vita kati ya Iran na Israel, Iran ilipiga na kuharibu kambi tano kubwa za kijeshi za Israel. Katika mapambano ya siku 12 kwa kutumia makombora ya aina tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na ya Fatah, jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran liliweza kuharibu karibia kambi tano kubwa za Israel. Kupitia gazeti la Telegraph la Uingereza limefichua kwamba makombora ya Iran yalipiga moja kwa moja vituo vitano vya jeshi la Israel wakati wa vita vya hivi majuzi vya siku 12, lakini Tel Aviv imeendelea kuficha na kuchuja habari za hasara zilizosababishwa na makombora ya Iran. Gazeti la Telegraph limesema hayo kwa mujibu wa data za rada ambazo hazijawekwa wazi kutokana na udhibiti mkali wa jeshi la Israel. Gazeti la The Telegraph la nchini Uingereza limefichua kuwa mashambulio ya Iran katika kukabiliana na uvamizi wa siku 12 wa Israel dhidi ya nchi hiyo yalilenga moja kwa moja vituo vitano vya kijeshi vya Israel, na ni kwamba vituo hivyo vimeharibiwa kabisa. Katika taarifa iliyotolewa na gazeti hilo imeeleza kuwa makombora ya Iran yalipiga kambi tano tofauti za Israel, lakini mamlaka ya utawala huo haikutangaza mashambulizi hayo ambayo hayakuweza kuripotiwa kutoka ndani kutokana na sheria kali za udhibiti wa kijeshi. Hata hivyo, wasomi wa Kimarekani katika chuo kikuu cha jimbo la Oregon ambao wamebobea katika kutumia data za rada za satellite kugundua uharibifu wa bomu katika maeneo ya vita wamethibitisha kupitia gazeti hilo kwamba makombora ya Iran yalipiga moja kwa moja kambi tano za kijeshi za Israel, japokuwa Tel Aviv inaendelea kuficha ukweli huo kwa sababu ya udhibiti mkali. Ripoti zinaonyesha kuwa miongoni mwa vituo vilivyoharibiwa na makombora ya Iran ni kambi kubwa ya anga, kituo cha kukusanya taarifa za kijasusi na kambi ya vifaa vya vita, pamoja na mashambulizi 36 yaliyopenya mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya makazi pamoja na viwanda. Inakadiriwa kuwa Marekani ilifyatua kwa uchache makombora 36 kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa anga wa THAAD wakati wa vita vya Israel dhidi ya Iran kwa ajili ya kuzuia makombora ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na kila kombora limegharimu takribani dola milioni 12. Hata hivyo, baadhi ya maeneo katika Israel yameharibiwa kabisa. Moja kati ya maeneo ni Bat Yam ambayo wakati huu inaonekana kama ilivyo Gaza. Imefanya mashambulizi katika eneo hilo, lakini pia imefanya mashambulizi katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Tel Aviv na maeneo mengi ambayo yanakaliwa kwa mabavu na Israel ambayo yamepachikwa jina kwamba ni sehemu ya Israel. Hata hivyo, Iran imesema katika nyakati hizi ipo tayari kwa ajili ya mapambano ikiwa Israel itaanzisha uchokozi mwingine dhidi yake. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, endelea kuwa nasi uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani.